Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ni kuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na mchezo ambao unaendelea hivi sasa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Tayari Young Africans wameweza kupata bao kupitia kwa mchezaji wao Clement Mzize baada ya kona iliyopigwa na Pacome Zouzoua na kutengeneza nafasi ya goli na Clement Mzize kuweza kuiandikia klabu ya Young Africans bao la uongozi katika mchezo huu unaopigwa hivi sasa katika mkoa wa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikwambie tu kwamba mchezo umechangamka kwa timu zote mbili, si Dodoma Jiji wala Young Africans. Timu zote mbili zinacheza kwa kushambuliana licha ya Dodoma Jiji kuruhusu goli dakika za mwanzoni kabisa za mchezo. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba ligi ni ya moto kweli kweli, sio timu ndogo, sio timu kubwa. Hivi sasa timu zote zinapambana kuhakikisha kwamba zinachukua alama katika michezo ambayo inachezwa katika viwanja tofauti tofauti kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Leo Yanga wanakipiga dhidi ya Dodoma Jiji katika siku hii kubwa, siku ya Christmas katika mkoa wa Dodoma, Jamhuri Dodoma. Hatujui mchezo una kwenda kuisha vipi, lakini Dodoma Jiji na wenyewe wameamka kweli kweli, wanapeleka mashambulizi ya kushitukiza kwa timu ya Young Africans, pengine kupambana kutafuta chochote katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Dodoma Jiji nafasi yao sio nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, hivyo wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanavuna alama katika mchezo huu dhidi ya Young Africans. Na Young Africans nao bwana wanapambana kweli kweli ili kuweza kuendelea kushika nafasi yao ya kurejea katika kinyang'anyiro cha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Simba wanashika nafasi ya kwanza, Young Africans nao wanashika nafasi ya pili, utofauti kwamba ni alama moja. Simba ameizidi Yanga alama moja, ndio maana Yanga nao wanapambana ili kuweza kumwombea dua baya Simba limkute lolote ili aweze pengine kudraw ama kupoteza, basi nafasi hiyo ichukuliwe na Yanga. Lakini nao Simba vile vile wanaiombea mabaya Yanga ili na wenyewe waendelee kubaki pale juu ili waweze msimu huu pengine kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hebu dondosha hapo comment yako tuambie nani leo anachukua alama tatu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?